Hapo mnaweza mkaingia ya kutosha, hapo kuna mioto wanaweza wakaingia wachache ili
Sasa tutaingia wanne wanne. Wanatamia wakati mmoja.
Hapa na kuku 7 ambao nataka kati ya kesho niwekee mayai kama 8.
Kuku nane wanawekewa nini?
Mayai.
Yaani
Nitatengeneza kwa mfano hiki ni kizazi kipya ambacho nimekiandaa, hakijawahi kuwa na watoto, na chukua mayai yao nawatamishia hao wazazi wengine, lakini najaribu kuona sasa tunaandaa mazingira kidogo, maanake wakati unapomtamishia lazima utengeneze eneo lao wasiingie tena kuku kutaga huko.
yeah.
Kwa hiyo unakuwa ni makini sana unapowaweka.
Kuku uchumi?
Ufugaji mkubwa wa kazi.
Hadi kufikia hapo tujiona kazi. Sasa twende kwenye kazi nyingine.
Zipungue angalau kila, yani nikipata soko la kutosha ndo naanza kutumia hata vibeti kwa mayai haya haya. Haina shida, haina shida. Hatujapanga, nataka hawa ndio watakuwa walezi. Yani najaribu kuona ninafikishaje kuku ndani ya mpaka mwezi wa 12 natakiwa nisipunguze wasipungue faranga 500 kwa kuku hao wao. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo hao waliopo hapo ni wanataga.
Wote wanataga. Kuku wote kule wanataga. Kwa hiyo hapa mayai hapo
Kwa mfano nikikuuliza swali mpaka dakika hii unaweza kujua idadi ya kuku hapo ni ngapi?
Sina idadi kamili mpaka nikae tena nione. Karibu. Unaona, unaweza ukafanya vikatokea, lakini gharama ni kuharibiwa tu.
Umetumia gharama kubwa.
Kwa hiyo mimi naweza nikatumia kuku kama 200, mimi hawaniharibiki kitu.
John huko, John huko umeenda kufanya nini?
Zaidi ya 200 hawaniharibiki kitu. Naweza sio hata na hela wakaishi. Nafikiria natumiaje mbinu mbadala ili waishi bila pesa.
Tuko hapa hapa nani barabarani ndio tunakuja.
Okay, kwa tulipokuwa tunazungumzia kwamba hapa mjini tunafanya mazoezi. Hata kama ni eneo lako kubwa, unatumia eneo dogo kwanza kufanya nini? Unapata ile experience. Alafu then ukienda shambani unaanza kuona passion kama hizi. Kwamba una mifugo yako mingine unafuga, lakini mifugo inaweza kukutengenezea nini? Nadhani nimeona ule mfano mzuri. Ina maana wewe kazi yako hapo ni kuongeza idadi. Na tunaposema kubadili ufugaji kwa nini? Ina maana sasa utengeneze mfumo kabisa wa kuhakikisha kila siku wakati chakula kinapatikana. Kinapatikana. Kila siku chakula kinapatikana. Hapo na kitu tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri. Kwa hiyo ndoto yetu ya kusema kwamba tutakuwa wauzaji wakubwa wa kuku inatokea kwa mipango. Sio inatokea kwa kusema. Inatokea kwa mipango. Mipango mingine ndio kama hii.
Kasema labda lugha moja mbili kidogo ni jinsi, maanake watu wote wanahitaji kufanikiwa, lakini unaanzia, haijalishi unaanzia mazingira gani. Kwanza umejipangaje kisaikolojia? Mimi nimeachana na mambo yote na kuja kuanza Maisha Plus, unaanzaje ili upate matokeo? Lakini mwanzo wake unaanzaje ili matokeo yake, japokuwa mwanzo ni mdogo, lakini mwisho wake unaenda kutokea nini?
Maisha Plus.
Kwa hiyo kitu tunachopambana nacho ni ile kusema haiwezekani. Mtu waliofika mahali wakasema haiwezekani maisha, lakini unaweza ukatumia formula ambayo kwa kuku akaweza akakufanya mtu.
Okay, sawa. Kuna mtu anakuja kuchukua. Na okay, sawa.
Naandaa, nataka mpaka mwezi wa 12. Kwa nini leo siuzi? Nataka mpaka mwezi wa soko halitatosha nikipanga mpaka mwezi wa 12 natumia kuku kwanza ili watu wengine waseme haiwezekani.
Kwa hiyo tumpokee huyu jamaa.
Kwa nini tunatumia? Yani nimeanza mfumo huu mdogo.
Alafu nipige na faini unayojisikia.
Wengi wanaweza wakatumia vibeti ambavyo utaulizwa gharama zake, unahitaji uangue kwenye umeme, unahitaji kuwa na umeme nyumbani, unahitaji kuwa na chochote, lakini unawezaje kutumia bila kutumia kibeta, bila kutumia kitu chochote kikawezekana kwa mtu wa kawaida? Ndio maana naanza na huu mfumo kwanza mdogo, ili baadaye ulete, unaamua ulete matokeo makubwa. Maanake nataka mpaka mwezi wa 12 kuwe na faranga zaidi ya 500 ndio naosiuza. Nataka kila mwezi 500.
Franga zaidi ya ngapi? Wewe unaweza 30.
Kwa hiyo ili niweze kuambia hii imewezekana.
Ndio mwanzo, lakini ukiuliza una mpango gani baadaye, unaweza sielewi.
Kwa hiyo lazima uweze kujipanga.
Kuku chumi. Hiki ni chakula gani? Cha asili. Chakula gani? Cha asili. Chakula gani? Cha asili. Mfumo wa kutengeneza nini jamani? Wadudu. Chakula cha nini? Kuku. Chakula cha nini? Cha kuku. Mfumo wa kutengeneza wadudu.